Yes, bwana Starboy Wizkid kutoka nchini Nigeria tayari ameshaingia katika headlines kama kawaida kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika maisha yake, na of course hii ni kutokana na picha ambazo zimeonekana Instagram akiwa somewhere na watu kadhaa ambao watu hao wana majina na of course wana kazi maalum ambazo wanazifanya na Wizkid. So hiyo ndio ambayo imesababisha mpaka wameingia kwenye headlines. Je, wanafanya nini? Wako wapi na what's going on? What's going on kuhusu Wizkid pamoja na watu hawa ambao wako nao? Niko hapa kujuza hayo yote katika story hii, katika video hii. So kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa. Na nikujuze tu ya kwamba unapoendelea kutazama video hizi, make sure una like hapo chini, lakini pia hakikisha una comment hapo chini ili tuendelee kwenda sawa. Hii ni The Highlands Creation East Africa, nami ni Southboy na niko hapa kujuza mengi sana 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 kuhusiana na kinachoendelea kumhusu Wizkid pamoja na watu hawa ambao ako nao kama ambavyo nimekujuza hapa mwanzo. So zimetoka picha ambazo pamoja na video clips kadhaa ambazo zikimuonyesha Wizkid akiwa mahali pamoja na producers kadhaa wa muziki ambao ni producers wakali sana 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 kutoka nchini Nigeria, na hawa producers wapo na Wizkid na wanaonekana kabisa wapo sebleni, na pale kuna speakers, kuna sound cards, kuna microphone na vitu vingine kama hivyo. That means kwamba kuna jambo ambalo linatengenezwa kati ya producers hawa ambao kuna Wizkid pamoja na yeye mwenyewe. So kwanza kabisa tu disclose hii location. Location waliopo ni ipi? Inavyosemekana watu hawa wanne wapo Ghana, au sio? Ambapo Wizkid ameenda Ghana kwa ajili ya kuendelea kufanya mishemishe zake na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na muziki, na of course watu hawa watatu sio wengine bali ni producers. Sasa ambacho kimeifanya iwe headline ni kutokana na kwamba tumemjua Wizkid ni mtu ambaye anapenda sana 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 kuwa na ukaribu na producers. Kama ambavyo nakumbuka, nitakupa story baadaye kuhusiana na Wizkid na producer pamoja na lebo yake ya Starboy, lakini kwa hapa ni kuhusiana na swala zima la Wizkid kuzungukwa na producers wengi. Producers hao si wengine bali ni P2J. Wote tunamjua P2J ambaye kwa wale ambao hawamfahamu ni producer ambaye ameshatengeneza hits kibao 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 sana, of course hakuna ambaye ana doubt juu ya uwezo wake. Lakini wa pili ni Sarz, au sio? Bonge moja la producer kutoka nchini Nigeria. Lakini watatu ni P Prime, na huyu ni P Prime sio producer wa kitoto, ni producer ambaye ameshafanya kazi kubwa sana na of course anatambulika kwa uwezo wake mkubwa wa kuproduce music na vitu vingine kama hivyo. So Wizkid, P2J, Sarz pamoja na P Prime wameonekana wakiwa pamoja katika sebule fulani hivi, wakiwa wanafanya jambo, au sio, wakipiga stories hapa na pale, of course wanapigana picha na of course wanaendelea kufanya ile ambayo limewapeleka pale. Na hapa kama hivyo nimekujuza, hapa ni nchini Ghana ambako Wizkid yupo na producers hawa wakiamua kufanya jambo. Wengi wanajaribu kutabiri kwamba ni maandalizi ya project mpya ambayo itaenda kukonka mwaka 2024 katika career ya muziki ya Wizkid, kutokana na kwamba Wizkid hajawa na muda mzuri wa kutulia hapo nyuma, kutokana na kwamba mwaka jana kidogo umekuwa ni mwaka ambao haujawa poa, na hii ni kutokana na kifo cha mama yake mzazi ambaye alifariki mwishoni mwa mwaka jana. Lakini pia kuna mambo fulani hivi ambayo yalikuwa hayaendi vizuri kwa upande wake, so that means kwamba alikuwa anahitaji muda atulie na vitu vingine kama hivyo. Lakini licha hayo yote, lakini Wizkid alifanikiwa kuachia product yake ama kuachia project ya Soundman EP Volume 2, au sio, ambapo of course imeenda, lakini maneno mengi ni kwamba muziki wa Wizkid umekosa substance na kuna baadhi ya ngoma ambazo zimekuwa overrated kutokana na kwamba hazideserve kuwa na heshima hiyo, au sio? So yamezungumzwa mengi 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 sana kuhusiana na Wizkid, lakini nadhani hii ni hasira maybe ya labda ya baada ya project yake hiyo kutokufanya vizuri, which are not, I think it's not true, kutokana na kwamba kuna ngoma kama IDK, kuna ngoma kama ile ambayo amemshirikisha Diamonds, au sio? Ni ngoma kali sana ambazo zimetoka katika EP hii. So Wizkid anaendelea kujipanga huko ili aweze kufanya poa sana. Wizkid hakuwa na producers, hili sio jambo la jipya, kutokana na kwamba hata music label yake inapoanza ya Starboy Entertainment alishakuwa na producers wengi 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 kuliko hata msanii mwenyewe. Alikuwa na Legendary Beats Brothers ambao hapa namzungumzia T4I ama Mutai pamoja na Aniko Uzezi, au sio? Hawa ni producers ambao waliunda kundi la Legendary Beats, lakini pia kulikuwa kuna Maliki Berry pale ndani, lakini pia baadaye akaja kujiunga msanii Lux ambaye kwa sasa hivi sidhani kama yupo. Na kwa sasa lebo ya music ya Starboy iko na wasanii wawili ambao ni Wizkid pamoja na Terry ambaye alimsign, lakini producers waliopo pale kuna DJ Tunes, kuna Legendary Beats Blazers ambao ni mkujuza mwanzo pamoja na Maleek Berry. So Wizkid kuwa na ukaribu na maproducers hizo ni jambo ambalo tunaamini ya kwamba kama wakiwatumia muda mrefu zaidi kukaa pamoja na uhakika kwamba itatoka Ngoma kali sana sana sana, kutokana na kwamba chemistry ya Wizkid pamoja na producer kaa pamoja kutengeneza jambo huwa inakuwa sio ya kitoto. So that's what's up kuhusiana na Wizkid na kujichimbia Ghana na maproducer hawa watatu kuhakikisha kwamba music ambao anao produce unaendelea kuwa na high quality na of course unakuwa wa viwango vya juu. That's what's up kuhusiana na Wizkid. I hope umeenjoy hii kuitizama. Thank you so much kwa kuitizama hii, lakini pia nikukaribisha wewe ambaye bado hauja like, tafadhali like, na wewe ambaye huja comment, comment, na wewe ambaye huja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautapitwa na chochote ambacho kinaendelea kutokea katika The Highlands Creation. Nikiwa na mimi Southboy, nikiwa hapa hapa kujuza masuala yote yanayohusiana na muziki. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Endelea kukaribisha marafiki, usisahau kushare pia kama ukiweza, tafadhali fanya hivyo. Tuendelee.